Naitwa Pasco, ni mwakilishi wa Ayo TV ambayo sisi ni wafanyakazi wenzake na Nelly. Kwanza nianze kutoa pole kwa familia kwa mara nyingine tena. Sisi Nelly tumeanza kufanya naye kazi ni miezi michache sana, lakini ofisini kwetu tuliona tuna mtu mpya na amekuja, alituonesha kuna utofauti sana na sasa kutokea Mwanza. Nelly alibadilisha vitu vingi katika utendaji wake, kuboresha kazi zake. Kwetu sisi ni pigo sana, sio kwangu tu, naamini hata kwa bosi wetu. Ndio maana imemuuma na imefika tayari, nadhani tutaungana naye pale kwenye makaburi. Nelly alikuwa ni mtiifu, Nelly alikuwa ni mpole kiasi ambacho ukikorofishana naye unajiuliza kuna nini.
Kwa niaba ya wanahabari na wadau wa habari mkoa wa Mwanza, tunapenda kutoa pole kwa baba, kwa mama, kwa kaka, kwa dada, ndugu na jamaa za Nelly. Hakika huu ni msiba mzito, sio tu kwa familia, bali kwa watu ambao waliishi na Nelly. Kwa wanahabari ambao walimjua Nelly, ni mashuhuda kwa namna ambavyo Nelly aliishi nao. Sisi wanahabari wa Mwanza pia ukiwauliza kila mmoja ambaye alifanya kazi kwa karibu na Nelly atakwambia ni mtoto ambaye alilelewa katika maadili na hofu ya Mungu. Kila mtu alipenda kufanya naye kazi. Kwa wale waliomfahamu wanajua haya. Sasa kwa sisi Wakristo wa imani tunaamini kwamba hatukuja hapa duniani kwa bahati mbaya. Kama unaamini kwamba uko hapa duniani kwa mpango wa Mwenyezi Mungu na Mungu ana mpango na wewe, basi yatupasa kuamini kwamba hata kuondoka kwake basi ni mpango wa Mungu.
Naitwa Sada Amili, ni mwandishi wa habari. Nimemfahamu Nelson kwa kipindi kifupi tangia ameingia Ayo TV. Kwa kweli alikuwa ni kijana mpole sana, mwenye nidhamu, alipenda kusaidia wenzake. Akifika kwenye tukio kama wewe umechelewa, hawezi kuacha kukupa picha, hawezi. Alikuwa mwalimu mzuri sana wa masuala ya production. Mi pia alikuwa ananisihi sana, jitahidi kuingiza sauti. Sasa hivi dunia inaenda kidigitali. Ukikalia kuandika magazeti, siku moja unaweza kuondoka kuna magazeti, utafanya kazi gani? Kwa hiyo alikuwa ni mtu mzuri sana, mwalimu mzuri sana production, nitamkumbuka sana.
Kwa majina naitwa Oscar Mihayo, ni mwandishi wa kikweli. Kwa Nelson nashindwa nimuelezee vipi. Kwa muda mfupi sana Nelson amekuja kwenye tasnia yetu, lakini ametuachia majonzi makubwa sana, maana alikuwa ni mwalimu, alikuwa ni mcheshi, alikuwa ni mtu wa watu, anakusaidia production, anakuelekeza. Kikweli ninashindwa kumuelezea, lakini ndio hivyo, tulimpenda zaidi na Mungu amempenda zaidi, na kikweli mara zote vizuri waga vidumu duniani. Nelly amekuja duniani kwa sababu maalum. Nadhani kila mwandishi wa habari, kila mwanatasnia ana la kujifunza kupitia Nelson.
Majina naitwa Alex Guido, ni mwandishi wa habari ambaye nimefanya kazi na Nelson. Nelson nimemfahamu kwa kipindi kifupi. Alikuwa ni kijana ambaye cha kwanza alikuwa anapenda sana kujifunza, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye anatamani sana kuweza kushare idea tofauti tofauti na wenzake. Binafsi naweza kusema Nelson amenifundisha vitu vingi. Sisi watu waandishi wa habari tunafanya production. Amenifundisha mambo mengi kuhusiana na Adobe Premiere, lakini pia amenifundisha mambo mengi kuhusiana na mambo ya Photoshop, lakini pia amenifundisha namna gani naweza nikawa ni mtu ambaye naweza nikashoot video bora, lakini naweza nikashoot angle tofauti tofauti. Kwa hiyo naweza nikasema nimempoteza rafiki, lakini pia nimempoteza mwalimu. Nelson ameingia kwenye tasnia kwa kipindi kifupi sana, lakini ameweza kuwa na kundi kubwa sana la watu ambao wamefurahia kazi yake. Tunasema kazi ya Mungu haina makosa. Rest in peace, na tutamkumbuka sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.